Aibu, aibu, aibu kwako Akothee. Shame on you. Shame on you Akothee. Manake ukidress njia kama hii, mimi unajua nimewachezea hiyo video mmeangalia. Imagine Akothee amekuja kuperform nusu uchi, amevaa suruali peke yake na kakoti tu, eti ndiko sasa kamemfunika. This is why, by the way, kuna watu wengine wameangalia, mnaona tu Akothee trending, Akothee ana trend, ana trend. Why? It is this. Mimi ninamwambia shame on you Akothee. Imagine mwanamke kama huyu, manake si msichana, huyu ni mwanamke mzima. Ako na nia gani ama target yake ni gani anapovaa njia kama hii? Either yeye atakuwa na target apate sponsor kutoka huko, and that is why unamsikia yeye kuolewa kwake tu ni ovyo ovyo tu, ameolewa, ameachwa, ameolewa, ameachwa huko nini nini. Maana kuna wale watu wenye wako na tabia kama yake tu, hao ndio watu wenye anaweza ingiliana na wao, anaweza akatembea na wao, akakaa na wao, wakamuoa within 2 to 3 days, wamemtambu, wamechukua mwingine, maana chenye walikuwa wanakitaka kimeisha. Imagine the danger of this, the society inaendelea kuharibika. Manake the moment anafanya hivyo, there are some people ambao anawa inspire na wao pia wanaona kama anafanya vizuri, na wao wanaendelea kuiga kile kitu chenye anafanya. How are we creating this society? Yaani hii jamii itakuwa namna gani kama tabia kama hizi hasiwezi zikapata watu ambao wanasimama strong useme this is wrong, na tabia kama hizo sikomeshwe. Niambie sasa, inaweza ikafika a certain generation upate sasa imekuwa used to na people dress the same way. All people, imagine kama anaweza akawa ina mkutano kama huo ambao the government officials ndio wameattend such a meeting. Hey, and they are just there watching Akothee akiwa na suruali. Hapo kuna wanawake ambao wameolewa, kuna wanaume wa wake fulani. What, yani kile chenye anachenga kwa mawazo ya hawa wanaume ambao wamekaa wamemwangalia ni nini? In the name ya kusema eti yeye ni msanii, yeye ni msanii. Kwani wasanii wangapi tumeona wanafanya kazi yao ya usanii wakiwa wamevalia native, wakiwa wamevalia smart, na bado they are trending and they are okay. Ndio sasa afanye hivi ndio itamfanya hatrend ama ndio atafanya nini? I respect people ambao wanaweza wakasimama firm na wakaambia dhambi hii ni dhambi. Watu ambao wanaweza wakasema this is a spade and not a big spoon. Manake there are haters wakiangalia hivi wanaona ni kama that is when also they enjoy. Sasa watakaa tu hapo, watampigia makofi wamwambie, oh, Akothee uko sawa, uko sawa Akothee, twende mbele, hivyo hivyo. There are some people ambao wanaweza wakafanya hivyo, but there are others, nikiwa mmoja wao, ambao tutaangalia na tuseme this is wrong, this is polluting the society, na tuseme no, hii tabia ni mbaya, inafaa isimame, inafaa iachwe tabia kama hii. By the way, nimependa sana Nuru Okanga, nimempenda sana Nuru Okanga maana amesimama shamelessly na akamwambia Akothee, wewe nitakupiga masirapu, hii vitu unafanya si mzuri, which is good. Imagine mwanamke kama huyu ako na watoto, na si eti ako na watoto wadogo, ako na watoto wakubwa ambao watakaa mahali fulani wakimwangalia mama yao akiwa anatembea na suruali, Hey, anaperform mbele ya watu while naked. Swali, hata hawa watoto anafikiria ni nini ambacho anachenga ndani yao? Shame on you, shame on you and shame on you, Akothee. And I respect those people ambao wanaweza wakamwambia ukweli, you are doing wrong. My people, mimi sina mengi, wacha nikomee hapa, lakini angalia Nuru Okanga kile chenye alimwambia Akothee ambacho nilikipenda, ambacho nilisema Nuru Okanga, congratulations, that is good. By the way, unapoendelea kuangalia Nuru Okanga chenye anamwambia Akothee, usikose kusubscribe kwenye hii YouTube channel because hapa ndio unapata all kind of news, kitu chochote kile unapata hapa ndani. I love you people. Angalia Nuru Okanga.
Kuna kitu nimeona na ikanikasirisha. Sijai kasirika kwa maisha yangu yote. Jana nilikasirika hata sikulala. Kuna huyu mwanamke anaitwa Akothee. Akothee ako na watoto wamekomaa, anaenda kwa kamera na suruali peke yake. Huyu mwanamke ako na akili kweli? Mr. Speaker, nimeomba tu kuongea hata kama sio mada, lazima turekebishe wale wazee. Akothee ni mzee, lazima ajue ya kwamba watoto wake wanaochi hizo vitu, wajukuu wanamuona. Chuku tuonyeshe hapa masuruali, kwani mabibi zetu hawana masuruali kwa nyumba? Hiyo ni kitu inaonyeshwa na bwana yako peke yako. Ndio maana anaolewa kama takataka, analambwa kila mahali. Priscilla amekula harusi juzi, lazima aheshimu nyumba ya Priscilla. Priscilla ako na heshima yake na lazima aheshimu ndoa ya mwingine. Akothee, kesho nitakugonga Akothee, you are stupid. Mr. Speaker, hapo nimetoka.